Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ni asante sana kwa asubuhi ya leo. Mungu amekuwezesha mimi na wewe tumeona siku ya leo. Nataka tuangalie kitu kidogo katika Biblia, tusome mstari mmoja mbili kwa siku ya leo tunapoingia katika kazi zetu ama shughuli zetu za kila siku. Kabla tujaendelea, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu niseme tu ni asante kwa asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Nachukua tu kila mmoja Baba na mkabidhi mikononi mwako. Roho wa amani unamjua Baba yangu, unamuelewa. Takaza njia zake, takaza mikono yake, takaza akili zake, takaza hata macho yake. Mfalme wa amani, dunia imekuwa na changamoto mingi, dunia imekuwa na vitu mingi, vituko vimejaa katika dunia, lakini mfalme wa amani, nachukua huyu mtazamaji ananitazama kwa masaa haya, ukamhifadhi kwa mabawa zako. Wewe ni Mungu, unapotembea malaika wanapozunguka, wacha wakamuonekania katika maisha yake. Wewe ni Ebeneza, mfalme wa amani, tunapoenda kupata andiko, wacha likaingie katika nafsi zetu, wacha likaingie katika mioyo zetu, liwe la kujenga mfalme wa amani katika maisha yetu, likakiinua hata kiroho mfalme wa amani, hata kifedha, hata kikazi Baba. Tunapotembea wacha tukatembee kwa neno lako, kwa maana ulisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ni wewe Baba yangu. Tunapoenda kupokea hili neno, wacha likawe la manufaa katika maisha yetu. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu wa amani, tawala uonekane wewe ni Mungu. Kwa pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Nataka tuangalie katika mstari mmoja tu katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya 45, tunaweza soma 45, tunaanza mstari mdogo ni wa kwanza. Haya ndiyo maneno ambayo Koreshi mtumishi masihi wake ambaye nimeshika mkono wake wa kiume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Bwana abariki andiko. Haya ni maneno Bwana anaambia Koreshi, chombo cha Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu anasema ya kwamba anaenda kushika mkono wa kuume na anaenda kushika mkono wako. Isikujalishe unapitia mangapi, isikujalishe unapitia shida gani, lakini Mungu anaenda kukushika mkono na anaenda kurekeza viuno vya wale ambao ni maadui katika maisha yako. Anaenda kurekeza viuno vya wale ambao wanakupiga vita katika maisha yako, na kila malango, kila mlango ambao ulifungwa katika maisha yako, Biblia inasema ya kwamba anaenda kufungua. Hakuna mlango ambao unaenda kufungwa ni kwa ajili ya maisha yako. So mtumishi wa Mungu, nataka nikutie nguvu, nikupe moyo ya kwamba kila ambacho unaenda kutenda, kuwa na ujasiri ya kwamba Mungu anaenda kufungua malango kupitia kwa kile kichache ambacho unafanya. Mungu anaenda kufungua malango na maisha yako yanaenda kufunguliwa. Hakuna mlango unaenda kufungwa. Kila lango ambalo unaenda kupisha linaenda kufunguliwa. Kila njia ambayo unaenda kupita kutapatikana na mlango. Kila vifungo ambavyo vimeweka mbele yako, Mungu anaenda kushika mkono na anaenda kutiisha wafalme, anaenda kutiisha mataifa ya kwamba walikuwa wamefanya maasi, ya kwamba walikuwa wametenda mabaya, ni kwa ajili ya jina lako, ni kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikwambia kwamba Mungu atakapoenda kushika mkono, anaenda kuangusha, anaenda kupitisha katika mipa, anaenda kupitisha katika miamba, anaenda kupitisha katika mabonde, na anaenda kupitisha katika jangwa, na hakuna jambo linaenda kupata, kwa maana uko na yeye akutiaye nguvu, na anaenda kushika mkono wa kiume, na anaenda kutembea na wewe katika magumu, katika mepesi, mtakuwa na yeye, na kila malango ambazo walikuwa wamefunga ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya kazi yako, ni kwa ajili ya ndoa yako, ni kwa ajili ya familia yako. Anaenda kufungua kila malango. Ulikaa kwa muda mrefu ukiteseka, lakini masaa imefika. Jinsi nabii Isaya anapoambiwa, anapotuambia ya kwamba Mungu anaenda kushika mkono wako na Kutisha kila mfalme, kila ufalme wote watakaoinuka juu ya maisha yako, kila ufalme wa giza, ni kila ufalme wa magonjwa, ni kila ufalme wa kuzimu ambao unainuka kinyume na maisha yako, anaenda kuutisha, unaenda kutii amri zako. Utakaponena unaenda kutii. Licha watakuwa mafalme, watakuwa mafalme wakubwa, lakini we kwa sababu Mungu ameshuka na akashika mkono wako, anaenda kupatia nguvu. Utakaponena, utakapopanua kinywa juu ya mafalme, wanaenda kutii, kwa sababu ile upako ambayo utakuwa nayo hawatastahimili. Ile upako ambayo utakuwa nayo wanaenda kutii, ni kwa sababu wameona ya kwamba wamekufikisha mwisho, lakini Mungu anakupatia nafasi ingine ili ukatembee juu ya mataifa, ili ukatembee juu ya wafalme, wakajua ya kwamba kuna Mungu anaishi hai. Bwana Yesu asifiwe. So ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba usikufe moyo ya kwamba umefika mwisho. Mungu ako na sababu na maisha yako. Mungu ako na sababu na familia yako. Mungu ako na sababu na huduma yako. Huduma ulianza kwa muda mrefu, imekaa miaka mingi, lakini huduma haisongi. Imekuwa tu ya vikwazo, imekuwa tu ya vitina, imekuwa tu ya mikosi. Unapopanga jambo halifanikiwi jinsi unavyolitarajia. Watu wanaingia katika huduma na wanaondoka, hata hujui ni nini kinasambaratisha ile maroho ambazo umesukuma katika huduma yako. Badala ya huduma kukua, huduma inaangamia. Nataka nikwambia kwamba Mungu ameshuka na anaenda kushika mkono wako, na anaenda kutia nguvu, na anaenda kutia upako, na anaenda kutia ujasiri, ili utakapotembea juu ya mafalme ambao wanajaribu kuangusha maisha yako, ambao wanajaribu kuangusha huduma yako, hawatafanikiwa kamwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. So nataka nikwambia kwamba usiwe na wasiwasi na usiwe mtu wa kukata tamaa. Mungu ako na sababu na maisha yako, na Mungu anaenda kufungulia njia, na Mungu anaenda kubariki kazi ya mikono yako, na Mungu anaenda kubariki nyumba yako, na Mungu anaenda kufungua milango. Kila ambacho unaenda kuomba kuanzia dakika hii Mungu anaenda kujibu. Licha itakuwa imechelewa sana, lakini kuanzia masaa haya jinsi mstari umesema, anaenda kufungua malango. Ni kwa vile tu mlango ulikuwa umefungwa ili hiyo ripoti isikufikie, lakini kuanzia masaa haya mlango unaenda kufunguliwa na ripoti inaenda kufikia. Ndugu yangu, usife moyo. Nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa. Maisha yako yamekuwa ya mateso, lakini sana wakati imefika, maisha yako inaenda kubadilika. Kazi yako umefanya kwa miaka mingi, lakini hakuna mafanikio. Biashara yako ulianza kwa pesa mingi, lakini badala ya kusonga juu imeanza kushuka. Kuna madhabahu ambayo imeinuliwa ni kwa ajili ya biashara yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba usiinuliwe. Nataka nikwambie ya kwamba muda umefika na Mungu anaenda kushuka, anaenda kushuka na upanga, anaenda kusambaratisha kila mafalme wa giza, anaenda kusambaratisha kila mafalme ambao wameinuka kinyume na biashara yako, wameinuka kinyume na maisha yako, anaenda kuangusha. Ndugu yangu, jipe moyo, mtumainie tu Mungu na anaenda kubadilisha maisha yako. Nataka tuombe na mtu hapa kwa siku ya leo, na maisha yako inaenda kubadilika. Baba, katika jina la Yesu niseme tu ni asante kwa huyu mtazamaji ambaye amenitazama. Mfalme wa amani, ukateremke ukamshike mkono wake kwa kila hali ambaye anapitia. Baba, anahitaji tu neema yako, anahitaji tu kibali chako katika maisha yake. Roho wa amani ukamuonekanie kuanzia siku ya leo Baba, badilisha maisha yake kuanzia siku ya leo Baba, badilisha kazi yake, mawazo yake mfalme wa amani waliyanasa Baba, lakini siku ya leo Baba unaenda kuyaachilia. Asante Baba yangu, achilia maisha yake, kwa maana Mungu wa amani umesema ya kwamba unaenda kumweka juu ya mataifa na mafalme wanaenda kumtii. Anakayenena Baba, wacha akasikike Baba kwa mataifa Baba. Inua huduma yake, inua familia yake, inua na kazi ya mikono yake, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Mungu wa amani, tawala uonekane, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba ubarikiwe sana na Mungu ako na kusudi, Mungu ako na sababu ni kwa ajili ya maisha yako. Na niko na imani ya kwamba unaenda kubarikiwa. Kila ambacho unaenda kutenda, Mungu atafungua milango. Hautakuwa wa kung'ang'ana tena, kwa maana Biblia inasema ya kwamba hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. So kupitia kwa neno, nataka nikwambie kwamba unaenda kuwa kichwa, hautakuwa mkia tena, na Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Hautabaki ukiteseka sana. Barikiwa sana na Mungu akutende mema. Shalom, shalom, shalom.